UKITAKA KUONA ATHARI YA TAWHEED KATIKA MAISHA YA WATU, TIZAMA MAISHA YA MASAHABA WA MTUME MUHAMMAD SALLALLAHU ALAIHI WASALLAM. WALLAHI UTAJUA KUWA KWELI ITIKADI IKIWA SAHIHI YAJENGA UMMA. LAW ANFAQTA MA FIL ARDI JAMI'AN MA ALLAFTA BAINA QULUBIHIM WALAKIN ALLAH ALLAFA BAINAHUM. ILIKUWAJE MPAKA MASAHABA NYOYO ZAO ZIKAWA KITU KIMOJA, MALENGO YAO YAKAWA NI MAMOJA? NI KWA SABABU ITIKADI YAO ILIKUWA MOJA. HAKUNA KUPAKANA PAKANA MAFUTA KWA NYUMA YA CHUPA KAMA WANAVYOSEMA. HUYU AAMINI YEYE DUA YAKE HAIKUBALIWI MPAKA APITIE KWA MAITI. ATUWASEMA HAINA NENO, SOTE NI KITU KIMOJA, WEWE FANYA UNAVYOTAKA NA WEWE FANYA UNAVYOTAKA. NYIE HAMWEZI KUFAULU, HAMWEZI KUFAULU. HATA MKAUNDA JESHI LA AINA GANI HAMWEZI KUFAULU, KWA SABABU ZILE NYOYO HAZIJAKUWA KITU KIMOJA. KWA MASAHABA HII TAWHEED NA AQIDA SAHIHA ILIATHIRI KATIKA MAISHA YAO, NDIYO MAANA MKAONA MAMBO YA AJABU WALIYAFANYA MASAHABA WA MTUME MUHAMMAD SALLALLAHU ALAIHI WASALLAM, AMBAO LEO TUKISOMA KATIKA TAREHE WAWEZA KUFIKIRIA NI USTURA, NI KAMA NGANO HIVI ZIMEANDIKWA, HAZIKUWA KWELI. NDIO MAANA WATU WENGINE WAKIELEZEWA KUHUSU AL-QA'QA' RADHIYALLAHU ANHU WASEMA HAIWEZEKANI BINADAMU KAMA HUYU KUISHI, HAIWEZEKANI. WAKIELEZWA KUHUSU KINA KHALID IBN AL-WALID RADHIYALLAHU ANHU ARDHAH NA NAMNA WALIVYOKUWA, HAWAAMINI KAMA KUNA BINADAMU WAWEZA KUFIKIA HALI KAMA HIYO. LAKINI NENDA KATIZAMA KATIKA TAREHE UTAONA NAMNA GANI TAWHEED INAVYOJENGA HUU UMMA.